Nchi kabisa. Kwa hiyo huwezi kukataa kwamba Mungu huwa anazichagua nchi kwa ajili ya makusudi fulani. Nimekupa mfano hiyo. Angalia Iran, Ayatollah. Kwa hiyo hata Tanzania, nikwambie mimi kama kiongozi wa kiroho, Tanzania imechaguliwa na Mungu kwa ajili ya jambo fulani. Narudia tena, Tanzania imechaguliwa na Mungu kwa ajili ya jambo fulani, na Mungu hataahirisha jambo lake. Lazima ujue kwamba unaposema mbona Kenya wako vile vile na Uganda wako vile vile, huyu Gwajima, Tanzania imechaguliwa na nchi kwa ajili ya jambo fulani. Siku za mwisho Mungu ataitumia Tanzania kwa ajili ya jambo lake. Na maandalizi hayo unayoyaona, misukosuko hii, milima, ni maandalizi ya Mungu kuitumia nchi. Na anawaambia sasa wanasiasa, moto huu wa Mungu ambao Mungu anauleta ni moto wa haki. Mungu anataka Tanzania haki itawale. Haki ikitawala ina watoto wake. Watoto wake wanaitwa amani, upendo na utulivu. Narudia tena. Where justice reigns, justice has its fruits. And the fruits are love, peace and self-control. Mahala popote ukitaka amani, weka haki. Na ndio maana Biblia inasema haki huinua taifa, lakini dhambi ni aibu kwa watu wote. Ukitaka nchi iwe na utulivu, leta haki. Haki inazaa watoto wanaitwa amani, upendo, utulivu, uvumilivu. Kwa hiyo lazima kujifunza kutenda haki. Na hili jambo ni muhimu sana kwa ajili ya kila mtu aliye katika nchi ya Tanzania, hasa kwa wale wenye mamlaka. Nirudie tena hapa kama hukunipata, Mungu ataitumia Tanzania siku za mwisho. Liko jambo kule mbele linakuja. Mimi bahati nzuri sasa ni mwanasiasa na ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM, lakini pia nina macho. Mtu anaweza kusema Gwajima anasema una macho, sasa unachanganya kwenye secular politics na secular leadership na mambo ya kiroho. Ninyi wanasiasa mnakwenda kwa waganga nyie? Au nataka nikuumbue? Nyinyi wanasiasa mna waganga. Waganga wanawaambia yajayo. Na wakati mwingine mnahukumu watu, mnapiga watu, mnawatupia watu mbali kwa sababu ya mambo yajayo. Mimi sasa naweza kuona yajayo kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Ninaweza kuona. I can see what comes in the future by the power and the inspiration of the Holy Spirit. Naweza kuona. Na naweza kuona kwamba CCM, chama changu, kama mtaamua kusonga mbele tu pamoja na kilio cha wananchi, mkakiignoa, mkakidhalau, mkasonga mbele tu, kule mbele tutaanguka. Narudia tena, kule mbele tutaanguka. Na maneno haya kwa sababu yako hai leo nimeyasema, tarehe ya leo mtakuja kuniambia. Na mtakapoanguka hakuna kitakachowatoa pale mlipoangukia mpaka kwa neno langu tena. Kwa sababu aonywaye mara nyingi akashupaza shingo yake atavunjika ghafla, wala hatapata dawa. Kwa hiyo mimi ni washauri kwamba ni vizuri sana kujifunza kusikiliza maneno yanayozungumzwa ili kwamba mambo yenu yawe vizuri. Lengo la kila taifa ni ustawi wa wananchi wake. Kila taifa lengo lake kubwa ni ustawi wa wananchi. Kwa hiyo viongozi wangu hawa, msinyamaze. Narudia tena, msinyamaze. Sasa ushauri wangu sasa kwenye mamlaka. Nataka kutoa ushauri sasa. Ushauri wangu kwenye mamlaka sasa hii twende vizuri. Nikishauri mimi, bahati mbaya sana, unajua, nafikiri watu wote wenye akili nzuri na wanaojua kuzitumia. Wenye akili nzuri na wanaojua kuzitumia, kwa sababu unaweza kuwa una akili alafu hujui kuzitumia. Wenye akili nzuri na wanaweza kuzitumia au wanajua kuzitumia, mtanielewa kwamba ushauri huu nitakuwa namshauri nani? Kwa sababu kama ninamshauri rais, rais ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, naye ni mgombea, hata nisikiliza kwa sababu yeye ni mgombea. Kwenye mifumo yetu ya nchi ya Tanzania hata wakumshauri huna, kwa sababu vyombo vya dola vinasikiliza political wing. Vyombo vya dola vinasikiliza mwanasiasa aliyechaguliwa kuwa kiongozi mkuu wa nchi kwa mujibu wa katiba. Vinamsikiliza anakwenda wapi, vinamsaidia kwa anakokwenda. Na ndio maana vyombo, mnielewe sasa kwa nini nilikuwa nasema kwamba kuna umuhimu wa vyombo vya dola kwa maana ya jeshi la wananchi, polisi Tanzania, jeshi la polisi Tanzania, jeshi la magereza, jeshi la uhamiaji, Jeshi la Zimamoto na Uokoa, usalama wa taifa. Muwe, yani tufike wakati tunakokwenda kuwe na sheria inayowaletea kujitegemea fulani. Niliita mimi semi autonomy, yani kujitegemea fulani. Yani mtengenezewe mazingira ambayo wakuu wa vyombo wote kuanzia wa kwanza, wa pili, labda wa tatu, wa nne pale, wasiondolewe madarakani hovyo hovyo mpaka sababu ya wao kuondolewa madarakani ipelekwe bungeni na kamati ya bunge ya mambo ya nchi za nje na usalama iangalie, je, hawa wakuu wa vyombo hawaondolewi kwa sababu wamelinda maslahi ya taifa? Ili sasa vyombo viwe na uwezo fulani wa kujisimamia vyenyewe peke yake. Inapotokea nchi haieleweki, wakuu wa vyombo wawe na uwezo wa kukaa wakaulizana, jamani, chini ya mwenyekiti wao CDF, mkuu wa majeshi, wanaulizana, jamani, kule nchi inakoelekea mnaona ni sawa? Hali hii mnayoiona ni sawa? Miaka 5 ijayo nchi hii ni sawa? Wawe na uwezo, an independent ability, a semi-autonomy capacity ya kuweza kureason na kutoa maamuzi fulani ya kuziendea mamlaka. Wamwendee aliye kwenye mamlaka ya ofisi ya rais. Sio lazima wawe Samia. Watu wengine wajinga, kile ukisema rais wanakimbia Samia. Rais ni taasisi. Wamwendee taasisi ya rais, wamwambie, Mheshimiwa Rais, kwa tathmini zetu sisi vyombo tunakoelekea huku sio salama. Mheshimiwa, acha kuelekea huko, nenda kushoto. Waseme hivyo kuhusu uchumi, waseme hivyo kuhusu kilimo, waseme hivyo kuhusu umeme, waseme hivyo kuhusu maji, waseme hivyo kuhusu usalama, waseme hivyo kuhusu siasa. Unajenga nchi imara. Nchi imara inaanza na vyombo vya dola imara. Nanisikia vizuri? Kwa hiyo ndio maana unaona kama hapa nashauri, lakini hata mimi mwenyewe najua hivi ni nani wa kupokea ushauri sasa. Kwa sababu vyombo vya dola na wenyewe wanasikiza mamlaka iliyochaguliwa kikatiba. Na kiongozi wa chombo cha dola akiambiwa jambo asirifate kama lilivyo, kuna consequences zake. Na yeye anaona, bwana, mimi kiongozi wa chombo cha dola na familia na watoto na kazi na maisha yangu yote nimeyatumia ndani ya jeshi la polisi au ndani ya jeshi la wananchi au ndani ya uhamiaji au ndani ya jeshi. Nikipoteza kazi. Kwa hiyo mtu anakuwa yuko compliant, sio kwa sababu analinda maslahi ya nchi, anakuwa compliant kwa sababu mtu amejengwa na woga. Na ndio maana ni muhimu siku zijazo lazima vyombo vyote vya usalama viwe na semi autonomy, kwamba unapotaka kumuondoa IGP, unataka kumuondoa kiongozi anayefuata, bunge lijue na lizione sababu. Unapotaka kumuondoa DGIS, unamuondoa na doi wake na didoi wake na viongozi walio chini pale, bunge lijue kwamba je, humuondoi kwa sababu amelinda nchi. Unapotaka kumuondoa mkuu wa jeshi la uhamiaji, unataka kumuondoa CDF pamoja na chief of staff wake pale, bunge lijue. Tukilinda vyombo namna hiyo, vyombo vikawa strong, vyombo vitatulindia maono yetu. Ndugu zangu, mnajua vizuri mimi nilivyopambana bungeni kutetea habari ya dira ya taifa. Tangu niingie bungeni mpaka wabunge wenzangu nikionwa nataka kuzungumza wanasema dira ya taifa. Nimetetea dira ya taifa kwa sababu ili nchi iendelee inahitaji kuwa na maono. You cannot develop without a vision. The Bible says without vision people perish. Lazima uwe na maono. Maono ni dira ya taifa, mwelekeo wa taifa, agenda ya taifa. Kwamba taifa linaanza kuona miaka 100 ijayo. Na hata hii tuliyopitisha hii ya miaka 25 ni ndogo, tutakiwa tuwe na miaka 50 mbele au miaka 100 mbele. Hakuna taifa duniani lililoendelea kwenye regime moja. Narudia tena, hakuna taifa duniani limeendelea kwa regime moja au mbili au tatu nne. Kunakuwa na vision. Anaingia rais A, anatimiza vision hiyo hiyo. Anaingia rais B, vision hiyo hiyo. Anaingia rais C, vision hiyo hiyo. Anaingia rais D, vision. Lakini sisi shida yetu, unaona, kwa mfano nikurudia tu, nishawahi kusema haya. Anaingia rais wa kwanza, anasema viwanda, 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 Mwalimu Nyerere. Anaingia rais wa pili, Ali Hassan Mwinyi, sio mbaya, hasemi viwanda, anasema ruksa. Kitu tofauti kabisa. Anaingia rais wa tatu, Benjamin Mkapa, anauza vile viwanda vilivyoanzwa na Nyerere. Ameuza, amebinafsisha vyote vyote vyote. Na kwenye kitabu chake Mkapa anakiri kwamba kati ya makosa aliyofanya ni kubinafsisha viwanda bila kuweka proper supervision. Anakubali, na alikosea, lakini viwanda vishaondoka.
Anakuja kuja Kikwete naye ana jambo lingine. Anakuja kuja Magufuli anaongelea tena Tanzania ya viwanda, viwanda vile vile ambavyo mwenzake aliviuza anang'ang'ana kuwa navyo. Anakuja kuja Magufuli yeye mwenyewe anasema hapa kazi tu, naye uelekeo tofauti. Kuja kuja Mama Samia uelekeo tofauti, Nyerere uelekeo tofauti, Mwinyi uelekeo tofauti, Mkapa mwelekeo tofauti, Jakaya mwelekeo tofauti, Magufuli mwelekeo tofauti, Mama Samia mwelekeo tofauti. Sasa na hizi tofauti, kila tofauti moja ni kinyume cha nyenzake. Utafika? Mimi nikuulize, utafika? Kwa hiyo mimi ninachosimamia ni kusimamia vision ya nchi. Haki itendeke kwa mkono wa sheria. Mtu anayedai haki awe na ujasiri wa kuipata haki yake wakati wowote. Kilio cha watu wanyonge wasio na wa kusimamia kiwe dhahiri katika nchi ya Tanzania. Ni muhimu kweli kweli. Sasa nashauri mambo yafuatayo sasa kwa ufupi sana. Jambo la kwanza ninaloshauri, ushauri wangu kwa mamlaka zinazohusika ni kufungua makanisa ya Ufufuo na Uzima ambayo mmeyafungia kwa haraka. Msipofanya hivyo, mimi nitarudi tena. Ndani ya siku 10 zijazo nitarudi hapa. Nitasema neno ambalo wote mtastaajabu. Narudia tena. Kwa sababu makanisa yamefungwa unjustly, yamefungwa bila kufuata haki. Kwanza, hatujapokea taarifa yoyote. We are not notified. Tulikuwa kwenye ibada ya Jumatatu, tunaona kwenye mtandao makanisa yamefungiwa. Hatujui. Na ndio maana nikasema siku hakuna mtu akufungia kanisa. Tunashangaa usiku polisi wanakuja pale kufukuza watu ndani, kupiga watu kwenye ibada. Unjustly. Na basically itakiwa tu waziri wa mambo ya ndani aandike barua ya kuondoa lile baada ya kufuata taratibu. Lakini ni hila hila, ujanja ujanja. Serikali ambayo kwa hakika inatakiwa itoe haki ndio inakuwa na ujanja ujanja. Why ujanja ujanja? Kwa sababu si unaona sasa mpaka leo tunapambana. Kwa Dar es Salaam tunaona waumini wanahamahama hivyo, mikoa yote, wilaya zote, kata zote, waumini wanahangaika, utakupa kula. Kwa hiyo mimi nakiomba wahusika, fungueni makanisa haraka. Naomba, nimesema nimeomba, niseme natoa maelekezo kwa sababu sina mamlaka ya kutoa maelekezo at stage. Naomba ndani ya siku 10 fungueni makanisa. Ndani ya siku 10 kuanzia leo, I'll come back here. Nitakuja kuzungumza kitu ambacho kila mtu atastaajabu, na hicho kitaamua tunaelekea wapi in 10 days kuanzia leo. Leo ni tarehe 15, probably tarehe 24 hivi au tarehe 25 I'll come back. Na nitawaambia, nitazungumza jambo ambalo kila atakayesikia atastaajabu. Na mimi niko tayari. Mimi ukiona mtu anaongea amesema ametumwa na Gwajima na kudanganya. Gwajima huwa haongei kwa kutumia third party. Mimi huwa situmi watu kwenda kuongea, huwa naongea mwenyewe. Siamini kwenye ule unafiki kwamba huyu mtuma aongee. Mimi nikiwa na jambo naongea, nikiwa sina jambo siongei. Kwa hiyo cha kwanza ambacho nashauri, fungueni makanisa. Jambo la pili ambalo nashauri, serikali kwa mamlaka yake kupitia DPP kutumia kifungu cha sheria namba 91 sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai, ambapo sheria hii inampa mamlaka DPP absolute authority ya kuamua kumwachilia mtu yoyote ambaye kesi yake haijahukumiwa. Tumieni mamlaka hiyo kumwachilia Lissu. Lissu mwachilieni. Usiseme nimeongea jambo la mahakama, mimi naongea na serikali kwamba serikali kutumia mamlaka ya DPP kifungu namba 91 cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai, anayo mamlaka iangalie namna ya kumwachia Lissu kwa ajili ya kustabilize nchi na wananchi pia. Usifikiri tu kwamba Lissu anahusu Chadema, hata mimi ananihusu. Mimi si mwana CCM na ni mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi. Ninapomwona Lissu anavyofedheheshwa na kusukumwa, mtu aliyepigwa risasi 16 anazo anatembea nazo, inaniuma sana. Angekuwa kakangu, angekuwa babangu, angekuwa ndugu yangu, ningejisikiaje? Wananchi wangapi wanaojisikia kama mimi? Kama mimi najisikia hivi na ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi na ni kiongozi, wengine wanajisikiaje? Hili jambo ni very humiliating. Halifai kabisa hata kusikiwa, hata kutajwa. Hasa Unapoona aina ya mtu mwenyewe, aina ya mtu Lissu ni resource kwa nchi. Nchi zetu za Kiafrika, mtu anayetoka kwenye chama chochote ambacho akili yake ina uwezo wa kujenga nchi, hatutakiwi kumpoteza. Ndivyo wazungu walivyotuzidi. Wazungu huwa hawapotezi resources. Na huyu pamoja na kwamba kuna tofauti na sisi kwenye thinking yake, mwachilieni. Unajua kisiasa, naongea kisiasa, unaweza kuwa na hofu tukimwachilia Magufuli. Huyu aligombea wakati wa Magufuli, Tundu Lissu. Tundu Lissu ana harsh statements. Zungumza yake yeye ana maneno makali makali, hana neno la kupoza hata moja. Alizunguka nchi nzima wakigombea urais pamoja na Magufuli 2020. Alisema kila kitu, angalia kwenye YouTube. Magufuli akamwacha tu. Akasema, akasema, baadaye Magufuli akashinda uchaguzi. Imetoka hiyo. Mwachieni na chama chake wafanye reform. Na bahati nzuri sasa hivi kuna advantage. Wagombea urais wako wengi, yuko wa ACT anagombea, wako si wangapi sasa hivi wanagombea kama wanne au watano. Wagombea wa vyama vya upinzani watakuwa ni wengi, CCM tutashinda. Hakuna haja ya kumretain mtu namna hiyo, haipo haja. Watu wote kwenye mioyo yao kuna kitu wanawaza. You don't do that. You don't do that. Nikupe mfano ambao ni hatari na shauri. Uko naye huyo mtu sasa amemeza risasi 16. Na kwa mjibu wa madaktari kuna risasi nyingine kwenye uti wa mgongo anatembea nayo. Suppose amepata matatizo sasa. Kwa sababu wanadamu huwa hatujui mwili wa mtu unaweza kuwa na complication natural. Uko naye wewe amepata matatizo, kwa mfano kafa, amekufia mkononi, wananchi wataamini kwamba amekufa natural death? Na kuuliza mimi naye kushauri, wananchi wataamini kwamba amekufa natural death? Na baada ya yeye kufa, viongozi wa dini watasemaje? Wananchi watasemaje? Familia yake itasemaje? Nchi itakuwaje? Huwezi kuriski na mambo ambayo you can handle. Mimi nashangaa washauri wengine, unashaurije mambo ya namna hii? This is very simple. Mwachieni huyu aji mobilize na chama chake, waje kwenye mapambano na vyama vingine, wakutane na sisi, tunawapiga. Biashara inaisha na nchi baada ya hapo wameshindwa kwenye box la kula. Nchi inakuwa murwa na salama. Unaogopa nini? Kwa mimi nashauri ushauri wangu kwamba kifungu hicho kina mamlaka DPP kufuta kesi ambayo haijahukumiwa wakati wowote. Na kwenye kifungu hivi DPP ana mamlaka kamili kabisa. Na huwezi kukana DPP ni mteule wa rais. Kwa hiyo nasema DPP, lakini mtu anajua kutafasiri vitu, unanielewa anamaanisha nini. Nchi hii ni yetu sote. Tendeni haki ili watu wote wafurahi kuishi katika nchi yao, na muwaondolee polisi mizigo ya vurugu na kutuliza ghasia kila wakati. Jambo lingine ambalo nashauri Chama cha Mapinduzi, chama changu, msiingie kwenye uchaguzi bila kufanya damage control. Narudia tena, chama changu, Chama cha Mapinduzi, msiingie kwenye uchaguzi bila kucontrol haya maumivu yaliyotokea. Maumivu gani nimeyasema huko mbele? Katibu wa Kanisa Katoliki kapigwa, hatujui kama baba askofu wako salama. Mababa askofu wa Kanisa Katoliki wametangaza maombi ya siku moja, nafikiri tarehe 23 mwezi wa 8, lakini kwenye jimbo la Dar es Salaam ninaona wanaanza leo tarehe 15. Wanaanza novena, wanaomba. Katoliki yote Tanzania tarehe 23 wanaomba. Wanaombea nini? Haki na amani. Indicators, fanya control, damage control. Makanisa yamefungwa, waumini wanapiga kelele, unataka kuingia kwenye uchaguzi, utapigiwa kura na nani? Halafu kuna wengine wanakuambia oya, unakubalika, unaupiga mwingi. Hey, chama kitakachopuuza mawazo ya wananchi kitalia kilio ambacho hakitapata mtu wa kukipangusa machozi. Kwa hiyo mimi nashauri chama changu msiingie kwenye uchaguzi. Narudia tena, msiingie kwenye uchaguzi bila kufanya damage control ya makundi haya. Makanisa yafunguliwe, wale walioumia watafuteni, zungumzeni nao. Rais anazo powers. Kwa sababu baadaye mtu ataniuliza, Gwajima unaongea, mbona bunge ishavunjwa? Nitakuonyesha baadaye. Ushauri wangu mwingine kwa vyombo vya dola. Pamoja na kuwa nyie vyombo vya dola hamna semi autonomy, kujitegemea fulani, Lakini taifa likiingia kwenye shida, mzigo unakuwa wa kwenu. Jitahidini sana kwa namna yote, kwa kutumia hekima na unyenyekevu wa hali ya juu sana, kushauri namna ya kuponya majeraha ya wananchi kabla ya kuingia kwenye uchaguzi. Narudia tena, vyombo vya dola, pamoja na kwamba hamna, naelewa kesi yenu kwamba hamna mamlaka, lakini jaribuni kwa unyenyekevu wenu sana sana kuzishauri mamlaka namna ya kuponya kwanza watu majeraha kabla ya kuingia kwenye uchaguzi, kwa sababu mwisho wa siku ikitokea shida itawakosti nyinyi. Jambo la tano naloshauri, fanyeni kila linalowezekana kufanya angalau minimal reform. Chadema si wanadai reform? Kwanza mwachie Tundu Lissu, mruhusu angalau minimal reform ili wote waingie kwenye uchaguzi. Wapinzani wa Tanzania sio shetani, sio adui, wanaishi kwa mujibu wa katiba na ni Watanzania, na Tanzania ni yetu sote. Kwa ni muhimu sana kujua kwamba vyama vya upinzani viko kikatiba na ni Watanzania na Tanzania ni yao. Ni muhimu kujua hivyo. Don't take opposition parties like enemies. They are not enemies. Waje tuwatandike, tunasonga mbele, tunajenga nchi ambayo haki ndio inatawala. Muhimu sana, fanyeni minimal reform. Minimal reform zenyewe mimi huwa nawasikiliza wakati mwingine. Kuna wakati wanasema tu bwana, mawakala wetu kule wilayani na kule kwenye majimbo wasiapishwe na mkurugenzi. Sio lazima kwenye reform tuguse tume. Mnaweza kufanya reform fulani fulani ambazo ni za chini, afu waingie, tufanye kazi na wao, tuwashinde, wao hana cha kufanya. Hebu nikwambie jambo moja, nisikize sasa. Mimi napenda haki. Nikupe mfano. Kwa sasa hivi mwenyekiti wa tume ya uchaguzi aliyopo of course ni mteule wa rais, ambaye huyo rais aliyemteua pia ni mwenyekiti wa CCM, ambaye huyo rais aliyemteua pia naye ni mgombea urais. Tujaribu kuwaelewa akili yao wanachobishia ni nini. Lakini mkurugenzi wa tume kwa mujibu wa wao waliopo ni mteule wa rais, na huyo rais aliyemchagua ni mwenyekiti wa CCM, na huyo mwenyekiti wa CCM ni mgombea na yeye. Lakini na makamishna wote watano waliopo kwa sasa hivi, of course kuna sheria ambayo imepitishwa haitatumia kwenye uchaguzi huu, lakini waliopo sasa hivi makamishna watano ni wateule wa rais, na huyo rais aliyewateua ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na ni mgombea urais. Sasa nisikize vizuri, hebu tugeuze kibao kwamba hawa wote kuanzia mwenyekiti wa tume wangekuwa wameteuliwa na Tundu Lissu. Si Tundu Lissu ni mwenyekiti wa chama? Wangekuwa mwenyekiti wa tume ameteuliwa na Tundu Lissu, mkurugenzi wa tume ameteuliwa na Tundu Lissu, makamishna watano wameteuliwa na Tundu Lissu. CCM tungeingia kwenye uchaguzi? Tungeingia kwenye uchaguzi, tunajua kabisa mwenyekiti wa tume amechaguliwa na Mpina, ungeingia. Kwa hiyo wakati fulani tujifunze kuwaelewa. Nasema mkuki ni mchungu kwa mkuki ni kwa nguruwe, kwa binadamu ni mchungu. Hebu jaribu kuwaza, unaweza kuelewa depression zao zinaeleweka. Mwenyekiti wa tume ameteuliwa na Mpina, mkurugenzi wa tume ameteuliwa na Luhaga Mpina, makamishna watano ni wateule wa Luhaga Mpina. Unashua kwenye halmashauri, sheria inasema kwamba atakayemtangaza mgombea ni mtumishi mwandamizi wa serikali. Hata mkurugenzi ni mwandamizi, afisa utumishi ni mwandamizi, ambao wote wale wako chini ya mkurugenzi, na mkurugenzi ni mteule wa rais. Tuseme mkurugenzi ni mteule wa Mpina au mteule wa Tundu Lissu. Utakubali wewe kwenda kwenye nyumba kuchinjwa hivi unaona? Huwezi kukubali. Hata kama akili zako ni ndogo, huwezi kukubali. Kwa hiyo tuwaelewe. Mimi napenda an equal playground. Yaani ule uwezo wa kuchezea uwe usawa kwa pamoja, halafu mnazitwanga mle ndani, mkimaliza kuzitwanga mnashikana mikono, umenishinda, nchi inaendelea. Na huwezi kufanya hivyo kama huna maono. Lazima uwe na maono, na lazima haya mambo yote yaanze kwenye misingi ya kuimarisha vyombo vya dola. Kama vyombo vya dola havijawa imara, huwezi kupenya. Kwa hiyo nawashauri muelewe depression yao wanaposema anayetangaza matokeo jimboni ni mtumishi mwandamizi, wa serikali kwenye halmashauri pale ama afisa utumishi, halafu na mkurugenzi mmoja, na mkurugenzi mwenyewe naye ni mtumishi mwandamizi. Hao wote ni wateule wa rais, utapenya. Kwa hiyo hiyo inawapa depression. Lakini kwa sasa hivi wanacholalamikia sio hii tume sana. Wanacholalamikia sasa hivi ni mambo ya chini huku, wakala wasipishwe na mkurugenzi, matokeo yatangazwe kwenye kila kituo. Kwa nini tusiwape hivi vya chini chini hivi? Tuwape hivi vya chini hivi ya wakala, matokeo vya chini chini, tusiguse tume kwa sababu muda umepita, alafu waingie ndani. Why can't you mind kwamba watu wote waingie ndani, tushindane wote kwa pamoja, baadaye tuwe na taifa zuri? Na wahakikishia chama changu, Chama cha Mapinduzi, kama hamtasikia sauti hii mkaamua tu kuingia kwenye uchaguzi, bora liende, bora liende, mtaangukia pua. Na consequences huwa zinakuja moja kwa moja kwa waliopewa mamlaka ya chama. Lakini kuna mtu mwingine anasema kwamba askofu bwana, unaongea tu, bunge lenyewe lishavunjwa, haya yote ya reforms na kurekebisha sheria zitarekebishwaje wakati narekebisha sheria ni bunge? Niliongea kabla ya pale pia, niliongea kabla bunge halijavunjwa, nimeongea bunge likiwa limevunjwa, na nakupa pia na escape route. Kuna sheria ya Emergency Power Act fungu namba 6. Emergency Power Act fungu namba 6 kinampa rais mamlaka ya kututoa hapa tulipo. Kinampa rais mamlaka kabisa ya kutoa hapa tulipo. Kutangaza emergency, rais anatutoa hapa tulipo ili nchi iwe salama. Mimi nakushauri sana. Niliona baba askofu mkuu wa jimbo kuu la Dar es Salaam Mhashamu Ruwa'ichi kwamba ametangaza maombi kwa Wakatoliki wote wa jimbo la Dar es Salaam waombe kuanzia tarehe 15 ambao ni leo, na mimi niliona mpaka tarehe 23 ambayo itakuwa ndiyo kilele. Wanaombea amani, wanaombea haki na amani. Ninawaomba na waumini wote wa Kanisa la Ufufuo na Uzima Tanzania na duniani kote, tuungane na wao kuanzia leo siku ya tarehe 15, na sisi tuanze kuomba, tuungane na wao tuombe mpaka siku ya tarehe 23. Of course Ufufuo na Uzima mnajua tumemaliza kufunga siku 20, tumeingia siku 40, tuungane na wao tena tuombe kwa ajili ya nchi yetu, na tujue kabisa tuna nchi hii tu moja ya Tanzania, hatuna nchi nyingine. Na hili jambo nataka kuambia wenye mamlaka, msipoangalia kule tunakokwenda ni giza. Narudia tena, msipoangalia kule tunakokwenda ni giza kabisa. Amkeni sasa hivi, sikilizeni mashauri haya. Sijisifu, sina desturi ya kujisifu, lakini mimi siongei jambo ambalo sijaliona mahali. Ukiniona naongea jambo, nimeliona pahali. Na hata watu wengine wanasema ukiongea ongea sana utakufa. Mimi nakwambia nikiongea jambo nimeliona mahali. Na mpaka sasa hivi tume raise funds kwa mfano. Tume raise funds juzi juzi, matajiri wakubwa wametuchangia Chama cha Mapinduzi. Mimi silalamiki, lakini nilijaribu kujiuliza tafasiri ya wananchi ikoje? Wananchi wanaomuona mtu anaichangia CCM kwa mfano bilioni 20. Je, kiongozi wa TRA yeyote atakwenda kudai kodi pale? Hawezi. Yaani mtu ametoa bilioni 20 kuchangia CCM. Je, viongozi wa TRA watakwenda kudai kodi kwa mtu yule? Mtu yule anakuwa Mungu mtu. Mtu amechanga bilioni 8, bilioni 1 na bilioni 1.7, atadaiwa yule? Mambo hayo hayaleti picha nzuri. Badala ya kuwa tunajenga chama tunaendelea kubomoa tena, mpaka unawaona viongozi wengine, matajiri wengine ambao kwenye serikali nyingine walionekana kama wahalifu na wenyewe wanachangia. Hii haileti picha nzuri. Haya mambo kwenye vyama yapo, lakini angekuwa amefanywa kwa siri. We huwezi kuchangiwa na watu alafu watu waamini wale waliokuchangia eti wewe serikali wakiwa na jambo hutawashughulikia. Kwa mimi nawashauri sana, hali tulionayo ni si nzuri. Tusiingie kwenye, tusi advance mbele. Don't advance forward. Mimi nawaambia, narudia tena, usiendelee mbele. Nitarudi hapa tarehe 10, baada ya siku 10, maana yake tarehe 24 au 25 nitarudi hapa.
Nitarudi kuja kuzungumza na wewe sasa maneno ambayo hutaamini, hutaamini, hutastaajabu. Na maneno hayo ninayo, lakini kwa sababu kwa kawaida Mungu anakuonya, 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 pale ikishindikana Mungu ndiye anatoa judgment. Na mimi nitakuletea maneno ambayo hutaamini. Lakini baada ya mambo haya ni ushauri kwa nchi na kwa viongozi wenye dhamana, tuyashike hayo. Tunataka kumwabudu Mungu, fungua makanisa, mwachie Tundu Lissu, tumia mamlaka za DPP kumwachia Tundu Lissu, na usiingie kwenye uchaguzi nchi ikiwa imegawanyika. Unapigiwa kura na nani? Utashindaje? Una namna ya kushinda bila kupigiwa kura ambayo mimi sioni. Je, ukifanikiwa kushinda bila kupigiwa kura, utaongoza watu ambao hawajakuchagua? Mambo hayo ya resonate kwenye akili yako na uyatumie sana. Baada ya maneno hayo niseme kudra za Mwenyezi Mungu zina nguvu kuliko bidii na hila za wanadamu. Tutashinda na Mungu atatushindia. Huo ndio ushauri wangu kwa nchi. Asanteni sana kwa kunisikiliza na Mungu awabariki. Asante sana.